Hello guys, Nikolo host wenyu hapa hivi wa Creative Television. Tumetembea Kibera, tumekuja kuona talent fulani hapa hivi. As I told you, Creative Television ni kureach all talents hapa ghetto. So tumetembea Kibera, hata ukiangalia hapo hivi kuna slums. So tunataka kupiga story hapa hivi na boy wetu hivi tujue ye ni nani, ni nini anafanya na kwa nini anafanya vitu kaa hizi. So cameraman wangu, hebu nifuate kidogo tu. E, ni aje bro?
Wagwan, wagwan. Yeah, Man.
Uko fiti?
Yeah, man, it's Kondele man. Yeah, man. Some call me Madman. Some call me Beenie Man. Some call me Ninja Man. Yeah, man. But they have to know this. Baddest dancehall artist. Have to know this. I'm MC. Still I'm a reggae, me dancehall DJ man. Me rock the things in a special way.
Yeah, man.
Yeah, man.
Yeah. So bro, hapa hivi mtaani naona iko fine. Hapa ndo home ama unatoka place fulani ndo unakuja hapa?
Yeah, man. As you know, hapa sasa ni kama mtaa ya pili, but my first home si ni Kondele, unaelewa?
Kondele.
Yeah, man. Only Kondele.
Kondele Kisumu ama?
Eh, Kisumu. Huko ndo mtaa sasa, huko ndo mtaa, huko ndo wasome nitambua mbaya. Huko unajua bado wasee hawajanishikashika. Huko nakujanga ma once najitoa kiasi, yeah.
Oh, so unamaanisha wewe unaishi hapa Kondele, yani jina yako ili come from Kondele Kisumu.
Yeah, man, Kondele is my hood, my home man. Unacheki hapo ndo place yangu. Yani hapo ndo place mi huwa na roga, yani dancehall, eh. Hapo ndo nilianza kusikiza Shabba Ranks, hapo ndo nilianza kusikiza Chaka Demus, hapo ndo nilianza kusikiza kina Super Cat, kina Don Dada, yeah man, real thing agoan, Vybz Kartel, Mavado, all of them.
Yeah, man. Bro, nimeona music zako kadhaa manze, unapiga zile ma old school dancehall. Ni nini ilikufanya ukaingilia hiyo music?
Yeah man, old school dancehall is the roots of music, man. If you know the roots of dancehall, is old school. And you know, even though tukikuja na style ingine, we can't assume it. That's the root of dancehall. That's where mimi najua mimi naangalia the root. Mi sifuati kitu yenye na trend sahi. I deal with the roots, unaelewa? Yeah man, watu wame inspire dancehall music, big up to Chaka Demus, Pliers, big up on yourself man.
Yeah, man.
Pliers, yeah, Shabba Ranks, Bounty Killer, you know, Baby Sham. Hao ni wasee wameni-inspire sana, yeah man.
Kweli, kweli. So mafans wa Creative Television, leo tunataka tusikie, yani tuone zile maback zile ma old school za kitambo.
Hola.
Tunataka kusikia from our boy hapa hivi, msee wa Kondele. So hebu tuwekee instrumental tu.
Yeah,
This one.
Yeah.
Okay, let's go.
Holanda is Kondele man. And we are taking dancehall back to the 80s and 90s. Hey, ready for this? Ready for this? Hey, ready for this? Listen. I know about a little girl Maxine. Her beauty like a bunch of roses. And if I ever tell about Maxine, you would say I don't know what I know, but Murder She Wrote. For real? Murder She Wrote, Murder She Wrote, Nana, Murder She Wrote. So me say, a pretty face, a bad character. Them a can't live man, girl the chaka follow me. A pretty face, a bad character. Them a can't live man, girl the chaka, girl you pretty. Your face look pretty, but your character dirty. Girl I just act too flirty, flirty. You run to Tom Dick and also Harry. And when you find your mistake, you talk about you sorry, sorry, sorry. Now every day a girl she a have another man. Now yesterday she a fought with another one. Now say me Chinese and a Indian. The wickedest thing me a girl she a is. I know about a little girl Maxine. Her beauty like a bunch of roses. And if I ever tell about Maxine, you would say I don't know what I know, but Murder She Wrote for real. Murder She Wrote, Murder She Wrote, Nana, Murder She Wrote. So me say, Kisumu call me Kondele man, Nairobi call me a Beenie Man, Mombasa call me a Ninja man, The whole of Kenya call me Rasta man. So me shot them, they call me like a lion king, me a had them, they call me a real warrior, me a blow them, they call me with a Gideon, put me a ban them, ban them, ban them, hey. So me a fi big up all me a ghetto youth. Hustle every day, make a money never loot. Carry me a book, no fi skip on the school. Pass a exam, no fi tolerate the fool. Hey, shout if you love a dancehall. Why? No make a shout if you love a dancehall. Yeah, yeah, yeah. Sing if you love a dancehall. Why? No make a sing if you love a dancehall. Yeah, yeah, yeah. Listen, listen, listen. Ah, ah, I am a man who fight for the right one, not the wrong. Seeing this one, seeing that. Going here, going there. Soon you will find out the man I'm supposed to be. Listen, this man can't trouble no one. And if you trouble this man, it will bring a bam bam. What a bang bam, bam bam bidang bang bang. Yeah man, listen. I mean no banana suffer fire, me no boy and I retire. I this I want believe it, them a come here, all and say, me are the baddest, if you know this. Big up to Chaka them and Pliers. Big up on yourself, man, for inspiring. Yeah man, for inspiring the dancehall music, man. Artists them, Zimi. Big up on yourself. Yeah man.
Hold on, hold on, hold on. Eh bro, uko juu, uko juu mbaya.
Yeah man.
Uko juu.
Really.
Unaweza taka hebu tujiuze pale hivyo kwanza tujue.
Yeah man, YouTube is Kondele Man. YouTube is Kondele Man. Subscribe to my channel. Yeah, Facebook Kondele Man page. You can follow me there.
Yeah.
Instagram Kondele Man, TikTok Kondele Man. Those kwangi active huko hivyo.
Yeah man.
Yeah man, make sure you do the thing there.
Yeah man.
You see me? You know, press the thing, the red button there.
Yeah.
Yeah man, and only tunes man, niko na songs zangu na bado niko na songs za, yani songs vitu ziko mingi. Yeah man, real things. Yeah.
So as you vile umeshaona manzee, bro ako juu mbaya mbaya mbaya. Amesema alikuwa inspired na hawa wasanii wa kitambo, lakini anajaribu kuzikam through, anajaribu kuzileta live sahi bado. Though ni ngoma ziliisha kitambo, lakini bado anajaribu kuzileta. So bro, hii nini ulianza mwaka gani labda?
Yeah man.
Hii kuimba.
Music, music, music. Big up to all the barber shop man, barber shop, barber shop, you know.
Yeah.
Barber shop, you know, hapo hapo ndio mahali mimi nili inspiration ilitoka hapo. Me, I used to go to barber shop na idol hapo hivyo nasikiza tu ma old school dancehall hapo hivyo.
Yeah man.
So big up to all the barber shop in ghetto man. Big up on yourself. Respect man, massive.
Baba show, hiyo barber shop iko na wapi?
Ni most of the barber shops hii ukiingia tu huko ndani unasikiza ni ma reggae, reggae na dancehall, reggae na mostly ni old school.
Oh. Oh.
So hapo ndo nili draw inspiration. Mimi nilikuwa napenda ku idol sana kwa mababa shop, naenda tu kuangalia hizo ma haircut, kusikiza mziki.
Oh.
So I think from that nilikuwa na sing along ngoma zao.
Yeah man.
Ah, nikaona kumbe naweza sing hata better than them, unaona? Alafu tena nikaona pia naweza andika zangu, unanielewa? So mimi nasemanga tu, yani yangu ilianza tu, yani seme mziki siwezi sema specific day nilianza, siwezi jua, but ni kitu tu yenye nilikuwa na love, naweza sema I had the love for music since nikigrow, but siwezi sema specifically nilianza siku fulani na fulani, hiyo siwezi sema.
Yeah.
Sina.
Na bro, hii kuact pia umeact, kuna video mingi YouTube ama tu ni kiasi ndo umeanza game?
Olipa ziko kuna hapo hapo ma video. So niliamua ni change kiasi because watu walikuwa wamenizoea na comedy. So kuna msee akaniambia bro, kuna video nilifanya ikaenda viral ikapostiwa hadi Facebook. I did a reggae version ya Tanya Steven, inaitwa Pity.
Ya Tanya Steven.
It's a pity and you already have a man and me have a one girl in a me life.
So ukatu
Road girl, it's a pity. Kufanya hiyo cover ikaenda viral mbaya, ikapostiwa emoji, ikakuwa na over 1000 comments, 165 views, 60 something views.
Yeah man. Yeah. Yeah man.
Yeah man, from that nikasema, sasa akaniambia bro, achana na hizi vitu zingine man, chukua hiyo image yako ya comedy weka kwa muziki bro, hii inaweza kutoa ikuweke mahali fulani. Watu wanaweza ona potential yako. Sasa nikaamua niache comedy, sasa but brand ya comedy sasa nikitupa kwa muziki.
So man, mi naona ungeendelea tu na hiyo shughuli ya kuimba juu unaona unaenda uko fiti, unaona uko fiti mbaya, uko fiti.
Yeah.
So wewe, mi vile naweza kuadvise maybe ungeendelea tu na hiyo nini, ungeendelea tu na hiyo spirit ya kuimba juu music by the way ina sell, music ina sell.
Yeah man.
Eh, unaonaje?
Yeah man, yeah, music ina sell, music ina sell, lakini sasa unajua sisi ghetto youth man, sisi sasa inabidi na sometimes tunaifanya tu for fun, unanielewa? But talent iko, but sasa inabidi tunaifanya tu for fun because doa kuna financial, unaelewa tu story ya finance pia. Pia kuna wasi wataki kuona upcoming especially ghetto youth wakikam wakirise, unaona, wakimake it, unaona kuna wasi wanawafinyia, so unacheki, so unapata hapo ndo sasa unapata a lot of ghetto youth, watu wako talented hapa mtaa. Kuna watu wako talented hata kunishinda, but wengine wame give up because wanakwambia mziki maana hakuna mahali itanipeleka, because wanaona tu like yani kila kitu is like all about, yani tuseme tu kuna wale wa big fish wana try wataki kuona Upcoming wakirise.
Yeah man. Yeah.
Unajua upcoming ni wa deadly sana. Upcoming wako na talent, wako na mistari, wako na bars.
Yeah, man.
But kuna wale wanatakanga tu wasikike tu, yani wakuwe relevant, unaona? Kuna wale artist wamekuwa kwa industry, hawezi shikilia artist wengine wenye wanakaa, wamekuwa for 10 years.
Kweli.
Unaelewa?
Yeah, man.
Washikilia artist. Ukiona talent man, that's why I love Jamaica, napenda Jamaica. Jamaica ukiboss. Big up to OTP. OTP ni freestyle, ni channel fulani ya freestyle.
Yeah, man.
Kuna artist fulani alitoka tu hapo, alipiga freestyle moja kale inaitwa One Big Don.
One big stone.
One Big Don aka trend mbaya.
Yeah, man.
Sasa ukisikiza, yani alikuwa hadi anatafutiwa mashow, yani wana support talent, unaona cheki.
Yeah, man.
Msee akiona umetrend TikTok man, anachukua hiyo potential, unacheki ma promoter because wanajua what music inamaanisha.
Yeah, man.
But hapa Kenya unapata lazima ujipiganie, hivyo ndo industry iko, unaona. Kuna artist mbigi anasikiza vibe yako ni kali, lakini anaona akikushika mkono atakuwa amekusaidia sana, unaona.
Yeah, man.
Na ifaa hivyo, mimi nataka tu ma artist watu wasaidiane, unacheki. Ukiona kama hiyo freestyle yangu ili trend TikTok, ningekuwa ni mtu alikuwa ananiambia, kuna msanii alicomment anasema ati jamaa angekuwa Uganda sasa angekuwa kwa media zote.
Yeah, man.
Sasa hii ningekuwa niko mbali, unacheki. Because hizo ni ukiangalia Uganda venye una support talent, those guys know the importance ya talent, unaelewa? Artist huko unapata mtu atakupost, hata sikiza wivu, but hapa Kenya unapata artist mbigi ndiye post artist mdogo anaona like amemsaidia sana hizi mpost, unaona? Na si poa, unaona?
Yeah, man.
Tuko na maartist wenye still legacy yenye itabaki. Imaanishi ukinipost ati sasa hautajulikana, ati bado nini, legacy yako itabaki, unaona?
Yeah.
Unaona, mimi napenda, unaona maartist wa big wako hapo. Ukiona msee amefanya vizuri, mpost hapo IG, post ya IG, eka mweke TikTok kila mahali. Sema man, this is the real talent. Msupport hata na kiasi.
Yeah, man.
Si lazima ati hata uni sign, but hata ukinitumia hata kangiri kindu niambie bro nataka kurekodi hiyo ngoma na kusimamia video na audio. Hivyo tu peke yake utakuwa umeni support, unaona?
Kweli kweli.
Unaona? Mimi semangi si lazima mi hata ama hata unipost. Unajua ukinipost the more watu wananijua. It's a good, unaona? Like hapa Kenya wanangojanga upostiwe na msee mwingine ndo atakutafuta. Ni same na Rudra.
So,
Rudra alipostiwa na Vybz Kartel ndio watu wakaanza kumtafuta.
yeah, man.
Wanangoja trend. Sasa hiyo wanangoja like Chaka Demus ani post ama ni hypiwe na mabloggers wa Jamaica kila mahali.
Kweli.
Ndio anze kunitafuta sasa.
Na nikuulize, kuna umeongelea vile, yani tuseme unamaanisha Kenya iko na corruption inabagua wasee.
Unaona? Wasanii, yani wasanii, mimi nakwambia tu wasanii wenyewe wa support wasanii wenzao. Unanielewa? Tusiongee hata story na promoters, wachana wa promoters. Promoters ni wale wase, unajua promoters ni watu wa kusupport.
Ni wale wenye
Wasanii ndio unafaa support wasanii wenzao. Ukiona talent, big up to Purple Fox pia na wa big up. Ukiona pale kuna boy fulani hapo amepiga freestyle moja kali hapo, na pia mimi nimepiga freestyle moja kali.
yeah, man.
But ukicheki bado huo boy hakuna hata msame mpost, unaona? Na ni boy amefanya kazi fiti, mistari ziko, basi ziko.
Kweli kweli.
Mimi niko hapa hivi nimepiga hiyo cover ya Chaka Demus imeshika nare, unaona? Kuna ma MC wenye wanafanya reggae. Kuna wase wenye wako kina Mbusi, kina Lion, si waongelee vibaya, kina MC Full Stop, kuna ma MC, kuna ma reggae, kina Mamija Ambiko Ikai, Vibes Radio.
Kweli. Wapi?
Unaona hasa hata wakiona hiyo kitu ni si ati jawafikie, imwafikia kina DJ Patiz, Sly ndo finest, wanaweza hata post wasema uboy tunamtaka Vybz Radio, ameroga vizuri, nataka tumuone hapa at least akuja roge hapa, unaona?
Eh, manze. Yeah, man. Yeah, man.
But unapata ndio wakushikilie like sijui iko aje Kenya, lazima utumie do, lazima ustruggle na yani watu wanaumia. Yani talent, to support to talent. Ukicheki talent man, it doesn't cost a shilling ku support talent. Ukini invite hata Vybz Radio nikuje niroge hapo, I cost a shilling, haimaanishi ati Vybz Radio itadedi.
Yeah, man.
Unaona, kwanza ni ita make popular because nakuja na vibe tofauti na nakuja na image different, unaelewa?
Kweli kweli.
But wanangoja ni postiwe na wase wengine.
So,
Unajua Kenya ni watu wanangojanga wa kusupport. Ukiona watu wengi wamesapotiwa hapa na wale wase wenye wamepostiwa nje.
Eh, kweli kweli.
Unaona? Rudra Kartel alipostiwa na Vybz Kartel ndio akaanza kumtafuta. After that hivyo.
Na nikuulize, kuna shughuli ushaipiga na celeb wote hapa hivi Kenya, maybe kuna shughuli ushaipiga?
Mimi nimepiga shughuli kadhaa. Nimepiga shughuli moja na ERICK OMONDI. Big up to ERICK OMONDI, nipiga na yeye shughuli moja safi.
Aha.
Tu anasema na support wasanii but sioni. Mi napenda kubongo kweli, unaelewa?
Kweli kweli. Bonga tu, face camera pale.
ERICK OMONDI mimi namwambia hivi, ERICK OMONDI kusema ukweli, ERICK OMONDI usupport wasanii.
Point point.
Hiyo ni ukweli. Wewe ni mori wangu, tumemeet na wewe, nimepatana na wewe, support wasanii.
Kweli.
Wasanii wangapi wana trend kila siku TikTok na mafreestyle kali kali. Wa post, unaelewa? ERICK OMONDI ni yule anangoja akiona wasanii wengi wamesha kupost post ndiye anakuja anaanza kusema na kusupport, unaona?
Yeah, man.
After umepostiwa na labda hata nini, unaona? Ali kama kapost Kanambo Dede, after Kanambo Dede amepostiwa na King Kaka ndiye anakuja na post.
Yeah, man.
Mbona kumpost first akitrend? Mimi hata sisi chase na kila tuna nasema ERICK OMONDI anafanya For relevance, unaelewa? Anasema ana support wasanii but ana do it for relevance ndio abaki kwa industry, unaona?
Oh, yeah.
ERICK OMONDI support wasanii, unaelewa? Hakuna wasanii ana support. Niambie msanii wote mwenye unajua ERICK OMONDI amesupport hivi, ukaniambia amemsupport financially, akashoot video, akanini. Hakuna.
Hakuna.
Amesupport aje wasanii? Ule jamaa anajipigania, unaelewa? Yeye achane tu na story ya wasanii. Wasanii wacha wasanii wabaki wasanii, yeye abaki kwa comedy. Hakuna kitu anadu. Mimi acha nikwambie ukweli, hakuna kitu yenye ERICK OMONDI anadu. Asupport wasanii, unaelewa?
Yeah, man. Yeah, man.
Yeah man, wasanii wana trend, wasanii wanakuona mabasi. Angalia Street Vibes, wasanii wanafanya kazi safi, wana trend kila siku TikTok.
Kweli. Na si ati hawaoni.
Eh, na naona na mbona si post hizo waweke kwa IG, kwa account yake IG aseme, "Ah, this is real talent from Kenya."
Yeah, man. Yeah, man.
A hype, I post kila mahali.
Yeah, man.
Jamaa anafanya vitu for relevancy. Na mimi naambia ERICK OMONDI, achane na story ya wasanii, hakuna kitu anajua kuhusu music. Yeye deal abaki na comedy, unaona?
Kweli kweli. Yeah, man.
Yeye hakuna kitu anajua kuhusu music, unaona?
Oh, yeah, man.
Abaki na comedy, music hakuna kitu yote anajua kuhusu music.
Na nikuulize, apart from ERICK OMONDI, kuna mtu pia umepiga naye shughuli maybe hapa Kenya?
Kufanya naye shughuli. Mi
Apart from ERICK OMONDI.
ERICK OMONDI. Olipa nilifanya na ERICK OMONDI. I think tu ni ERICK OMONDI so far. Huo ndo celeb mwenye nimefanya naye shughuli. But mimi naweza mwambia wewe usupport wasanii, wewe unajipigania, unaelewa? Hakuna msanii una support.
Yeah, man, yeah, man. Point, point pale.
You are doing it for relevancy. If you are supporting artists, go to TikTok, go to Purple Fox TV, go to Street Vibes TV, Kasabos.
A post. Creative Television iko hapa.
Hii utapata wasanii wame freestyle pale. Why?
Yeah, man.
Mbona ashai post msanii mgani?
Hakuna.
Unaona? ERICK OMONDI hata ngoja ni postiwe na Vybz Kartel ama Chris Brown ndiye ani post.
Yeah.
Ndiye aseme, "Ah, this is mad talent from Kenya." Unaona?
No, sasa nikuulize, apart from kupiga hizi macover, kuna maybe ngoma yako yenyewe mwenyewe unaimba?
Yeah man, mimi nakwambia I'm baddest artist in a part, you know.
Yeah.
Mimi nasemanga I'm the baddest artist nikijitambua, but na respect artist wote. Kila artist ni mkali, but lazima pia ujiweke kwa ile level fulani unajitambua, unaelewa?
Yeah, man.
Eh, mimi na respect artist wote, especially wenye wanafanya dancehall, wana respect. Alafu tena hapa Kenya kuna artist wengine hapo wanafanya dancehall but hawasaidii hata wasanii wengine, unaona?
Hawaonekani. Oh, kweli kweli.
Eh, wako tu hapo tu, kazi yao tu ni kuchase clout tu na kufanya ufala tu.
So, hebu mi na.